أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل قبور السرور، اللهم أغن كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika kuzizungumzia zombo za utawala katika dola ya Kiislamu baada ya kumweleza mtawala wa Kiislamu ni upi na sifa zake ni zipi. Yana tulizungumza kwamba wakati tunapoziangalia serikali za leo zote zinazotawali kwa rangi zake tofauti na mitindo tofauti, tutapata kila serikali ina zombo zitatu za kimsingi, ni nguzo za timu ile serikali. Kwa maana lau chapungua kimoja au chakosekana katika zombo hizi zitatu, serikali ile itakuwa haiyakamilika. Chombo cha kwanza tulinena ni bunge kama chombo muhimu katika serikali. Sasa je, serikali ya Kiislamu iko na bunge? Na ikiwa iko na bunge, ni nini dalili zake? Limetajwa kwenye Qur'ani, limetajwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini dalili za kuweko chombo kama hiki? Kisha kazi yake nini? Bunge lafanya kazi gani katika dola ya Kiislamu? Kisha ni nani wanaostahiki kutauliwa kuingia katika chombo kama hiki, na ni nani anayewataua na kwa msingi gani? Maswali mingi ambayo yakizunguka chombo hiki wakati kikitaka kuingizwa katika dola ya Kiislamu. Kitu cha kwanza ambacho nimekizungumza yana kwa urefu kwa kiasi fulani, na leo nakirudia kukiweka wazi, ni kwamba kazi ya bunge katika serikali hizi za kibinadamu za kisekularism, kazi ya kuweka sheria. Hata ndio wakawa waliamkua kwa Kiarabu majlisu tashri', ni baraza la kuweka sheria. Na ilipokuwa katika Uislamu hakuna mwenye uwezo Wa kuweka sharia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda mwenye kunena akanena, kwa hivyo sisi kama Waislamu hatuna haja ya bunge katika dola ya Kiislamu, kwa sababu sisi tuko mbee ya katiba na sharia na kanuni imezokamilika, iko tayari kutumiwa tu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hakuna kilichobakia. Mwenyezi Mungu ashakilisha kila kitu. Ma faratna fil kitabi min shay, hatukubakisha katika Qur'ani kitu chochote. Kwa hivyo tuenda kufanya nini? Wabunge waenda kufanya kazi gani? Lakini kulifafanua neno hili kwa uzuri ni neno la sawa. Bila shaka hakuna anayeweka hukumu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kila kitu katika Uislamu kiko tayari. Haturuhusiwi kutafuta hukumu mahala pengine pasipokuwa pa Mwenyezi Mungu, na wakati tutakapokwenda kutafuta hukumu pengine tutakuwa tutafuta hukumu ya kijahilia, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida, afa hukma aljahiliya yabghuna wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Wao watafuta hukumu za kijahili, na ni nani mzuri wa kuweka hukumu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa moyo wao uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, pamoja na kwamba Uislamu hautupi nafasi sisi binadamu ya kuweka sharia, na wao ndio ulioweka sharia, haimaanishi sharia hii iko wazi kwa kila mtu. Haimaanishi sharia hii iko wazi kwa kila mtu, kwamba kila mtu akishakujua kushika mswahafu ameweza kujua sharia ya Mungu. La, yataka uhodari, yataka na fani yake na misingi yake kuweza kuzitoa zile hukumu za Mwenyezi Mungu. Kuweko mai kisimani hayamaanishi watu washamaliza kiu. Mai yako hatuyaundi na yatimbuka saa zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni sharti kuweko mwenye kuyua kutengeza madoo na kutengeza kamba na namna ya kuteremsha doo au namna ya kuteremsha mashini mpaka kupijwe mai yapandishwe mpaka wapoe watu wanwe. Si kazi rahisi. Kazi ya kuyatoa yale mai kwenye masdari yake na kuwa na zifaya ya kuweza kuyatunda yale mai pale yalipo, kisha na kurudi kuyagawanya yaweze kumfikia kila mtu anwe mai yale. Hiyo si kazi rahisi, na hii ndio kazi inayofanywa na ulama. Wakati tunapoambiwa kwamba huyu ni mujtahid, huyu ni mtu ambaye kwamba yastambithu al-ahkama ash-shar'iyya min masadiriha, huyu atoa hukumu za kisharia kuzitoa kutoka wapi? Si kutoka kwenye akili yake, kuzitoa kwenye masdari zake, yani kwenye Qur'ani na Sunna. Kuweza kuitoa ile hukumu ndani ya Qur'ani, ndani ya Sunna, yataka uhodari. Kwa hivyo mweka sharia ni Mungu. Wanazuoni ndio wanaozibaini sharia wanazozitoa kwenye kitabu na Sunna. Kwa hivyo mahala kama hapa twaweza kupata kazi ya bunge, japokuwa kwamba bunge haliweki, halitungi sharia, lakini bunge laweza kuwa lazitoa sharia katika Qur'ani, katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bunge yaweza kuwa yatukua fatwa kutoka kwa wanazuoni au kutoka kwa mtawala ambao tulomfaridhi mtawala kama ule ni mujtahid. Fatwa kama ile sio ikishakuandikwa ishafanya kazi. Bunge ikaitukua fatwa kama ile ikaitunga na ikaivisha nguo ya kikanuni na kuweza kuigawanya na kuipanga ili watu iwafikie waweze kuitekeleza kanuni kama ile, hususa ikiwa ni kanuni za kidola. Bunge litakuwa lina kazi kubwa sana. Taban bunge halitokuwa na kazi ya kuketi kuambia watu kuswali raka nne. Si sharia hizi ambazo bunge itashughulikia, lakini bunge lina kazi ya kuketi kuzipanga sharia zinazoambatana na mambo ya kijamii, zinaoambatana na mambo ya kiuchumi, zinaoambatana na mambo ya kisiasa. Ni lazima sheria zile zibainiwe na ziandikwe kwa lugha ya kikanuni ya kieo. Hapa laweza bunge likafanya kazi hii na likawa haliyatoka katika misimamo ya Kiislamu. Pili, bunge lina kazi ya kumshauri kiongozi ule mtawala wa Kiislamu, na haya ndiyo twaweza kuyapata misingi yake katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituasisia misingi ya bunge kutoka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yatutosha sisi tukitupa mato katika Qur'ani twapata aya mbili. Aya mbili kama hizi zatueleza umuhimu wa mshawara, umuhimu wa watu kushauriana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia washawirhum fil amr, amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, washawiri hawa katika mambo. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum, wale walojibu ulinganizi wa Mola wao na wakasimamisha swala na mambo yao yakawa ni kushauriana kati yao. Aya mbili kama hizi katika Qur'ani zaeleza umuhimu wa kushauriana Waislamu. Na moya ya mwambia Mtume hasa kwa kumwamrisha ashawiri. Na wakati tukiisoma tarikhi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ya kuendesha dola, wakati yeye alipokuwa mtawala, twamuona alikuwa akiendesha utawala wake kupitia kuwashauri wafuasi wake. Na hapa kuna tofauti, watu hutangamanikiwa baina ya vitu viwili, baina ya kuifanya shura ni chombo cha kutaulia mtawala na baina ya kuifanya shura ni chombo cha kumsaidia mtawala baada ya shatawali. Hizi ni vitu viwili tofauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mtawala na utawala wake hakupoa na shura. Si chombo cha shura kilomfikisha yeye kwenye utawala, lakini yeye katika kuendesha utawala wake amekitumia chombo cha nini? Cha shura. Hii ndo ambayo watu yawadangamaniza katika kuyatofautisha mambo haya mawili. Mwenyezi Mungu alipomkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akimwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, mpaka akafika akamwambia washawirhum fil amr. Wakati huo amwambia Mtume washawiri, ashakuwa mtume, ashakuwa mtawala, ashakuwa rais wa dola. Baada ashakuwa rais wa dola, ashakuwa mtawala, ndio ambiwa haya sasa washawiri watu wako. Sio ushauri wa watu wako utakufanya wewe mtawala, la. Kwa hivyo sisi tunapozungumza shura, hatuzungumzi shura kama chombo cha kumpa mtawala wa Kiislamu utawala, la. Twazungumza mtawala baada ya shatawala atumia shura kama chombo cha kuendeshea nini serikali yake.
Hapa ndipo mahala watu wataka wawe wazi. Kwa hivyo Qur'ani yatuonesha pamoja na sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akiendesha kwa shura. Angalia zita za Uhud, angalia zita za Badri ambao yeo ndo siku yake, angalia zita za Khandaq, angalia mambo mingi ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alokuwa hakati shauri pweke mpaka akiwashauri wafuasi wake, pamoja na kwamba yeye ndio mwenye akili iliyokamilika, pamoja na kwamba yeye Mwenyezi Mungu amempa uamuzi wa mwisho, ana veto katika mkono wake. Mwenyezi Mungu alimwambia shawirhum fil amr, lakini fa idha azamta fatawakkal ala Allah, pale utakapokuamua wewe tawakkal ala Allah, sio maoni yao yanakulazimisha wewe, sababu wewe akili yako imekamilika ya Rasulullah. Wewe waona rai yako moya yaona sawa zaidi kuliko rai zao milioni moja. Huwezi kuifananisha akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na akili za walobaki wote. Lakini maadhalika utakuta ilikuwa yuwatufundisha sisi, pamoja na kwamba yeye alikuwa hataki ushauri alikishauri, pamoja na kwamba yeye alikuwa hahitaji ushauri akishauri. Kefu sisi tutakikana tufanye nini? Kwa hivyo zipata aya hizi za asis, msingi wa kushauri. Sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya asis, msingi wa kushauri. Ukenda na katika hadithi sasa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hadithi za ahli beiti zake, utaziona ni nyingi sana ambazo zawasisitiza Waislamu kwenda katika mambo yao kwa mujibu wa ushauri. Katika hadithi ambayo apokewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha kana umaraukum khiyarakum wa aghniyaukum sumahaakum wa amrukum shura bainakum fadhahru al-ardi khairun lakum min batniha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, pindi wanapokuwa watawala wenu ndio watu bora wenu, pindi mtakapokuiangalia jamii yenu ya Kiislamu hutawaliwa na watu bora kielimu, kisifa, kiuadilifu, kitakwa. Pindi mtakapokuwaona wale watu wema ndio washishie hatamu za mambo yenu. Wa aghniyaukum subahaakum, na pindi mtakapokuwaona matajiri wenu mikono yao itani kwa kutoa, kwa kusaidia watu. Wa amrukum shura bainakum, na pindi mtakapokuona mambo yenu huendeshwa kwa kushauriana baina yenu nyinyi. Basi pindi mtakapokuona mambo hayo matatu, Mtume atuambia fadhahrul ardhi khairun lakum min batniha, kuishi yula ardhi ni bora kuliko kuishi ndani, yani kuwa hai ni bora kuliko kufa. Usiombe mauti, bali omba Mungu akupe maisha. Ikiwa kuna watawala bora, watu bora ndio washishie utawala. Ikiwa matajiri mikono yao hutoa, ikiwa mambo hupekeshwa watu kwa kushauriana, basi omba maisha, usiombe mauti. Kisha endelea Mtume asema wa idha kana umaraukum shirarakum, lakini yakiwa kinyume ya hayo, ikiwa wanaoendesha mambo yenu watawala wenu ndio wale waovu wenu, wa aghniyaukum bukhalaakum, na matajiri wenu ndio mabakhili wenu, kila mmoja ameziwia tu, cha huku hakiendi huku. Walam yakun amrukum shura bainakum, na mambo yenu hayana shura baina yenu nyinyi.
Fabatnul ardhi khairun lakum min dhahriha, basi wakati huo naomba mauti ni bora kuliko kuishi, sababu matumbo ya ardhi ni bora kuliko maungo ya ardhi. Hii hadithi ikidurisha kitu yadurisha nini? Katika moya zifungu zake tuonesha umuhimu wa kushauriana, na umma unaoishi katika mitindo ya kushauriana ni umma hai, ni umma ustahiki kuombwa maisha kuishi nao kuliko ule umma ambao kwamba hauna ushauri ndani yake. Na Al-Imamu Ali atuambia katika maneno yake, al-istisharatu ainul hidayah, kutaka ushauri ndio uongofu hono. Sizengee hidaya wewe, ihdina sirata almustaqim itakayo, taka ushauri katika mambo yako. Waqad khatara man istaghna bi ra'yihi, Imam Ali atuambia amerisk, ahatirisha maisha yake anayetosheka kwenda kwa rai yake peke yake, amua kwa rai yake peke yake bila ya kutaka ushauri wa watu, basi huyo faqad khatara, amehatarisha maisha yake. Katika hadithi nyingine Imam Ali atuambia haqqa ala al-aqili an yudhifa ila ra'yihi ra'ya al-uqala wa yadhumma ila ilmihi uluma al-hukama. Imekuwa haki kwa mwenye akili. Ukitaka kumuona mtu akili yake ni timamu, Imam Ali atuambia ni ule anaoengeza rai yake yula rai za wenye akili, yani anaotanganya rai yake na rai za wenye akili, na anaotanganya elimu yake na elimu za wenye hikma. Asitosheke na akili yake peke yake, asitosheke na elimu yake peke yake. Shawir dhawil uqul ta'manu min az-zalali wan-nadam. Imam Ali katika hadithi nyingine akwambia washauri wenye akili utaaminika na kuteleza na kuiuta. Na hadithi ni nyingi ndugu zangu ambazo zitatuchukulia wakati mrefu, lakini mpaka hapa tu tunataka kuasis katika Qur'ani. Tumeona aya mbili katika sera ya Bwana Mtume, tumemuona alikuwa akienda namna gani, na hadithi nyingi hizi zote zatuonesha umuhimu wa kufanya nini, wa kushauriana. Haya ni mambo hayana shaka katika Uislamu na tutafika nayo kwenye natija, lakini kuna kitu kimoja tutataka tuongeze. Nani anayeshauriwa? Uislamu umetusisitiza kiasi kikubwa kushauri, lakini kama Muislamu mwenzangu, baada ya kusikia hadithi hizi na maneno haya, usipeke mkono tu. Sio mtokewa na yambo akupita ombee ukamsimamisha ukamshauri. La, kuna watu wanaostahiki kushauriwa. Kuna watu lazima wawe na sifa za kuweza kutoa ushauri katika yale unaowataka ushauri. Mathalan, mtu ataka kujua ana matatizo ya ndoa, ana mkewe ana matatizo fulani, ataka kutukua uamuzi katika matatizo yale. Kabla hajatukua uamuzi ataka shauri. Taban hawezi kutoka madirika barobaro hupita hayaoa hayui kamwe mambo ya kuoa, mambo ya ndo bwana wewe, mimi bwana na mke wangu bwana siku hizi nina matatizo nyumbani na kuna kadha kadha kadha, wewe hunishaurie. Hana experience yoyote ya mambo hayo, atakushauri nini? Ni ulimwengu ni mpya na yeye. Kwa hivyo lazima kuwe na sharuti. Ndio Alimamu Sadiq alayhi salam katika hadithi yake atuambia, innal mashurata la takunu illa bihududiha al-arba'a, mshawara hauwi isipokuwa kwa mipaka yake minne. Sharti ikamilike mipaka minne ndio uamkuliwe ni mshawara. Mpaka wa kwanza atuambia, fa awwaluha an yakuna alladhi tushawiruhu aqilan, Iwe ule unayemshauri ana akili. Na tukinena ana akili haimaanishi ni kinyume cha mwandazimu, la, kwa maana yani hakuna mtu atakayekwenda kushauri mwandazimu. Mwenye akili yani kwa maana mwenye akili imezo kamilika ndio atakaomshauri. Wathani an yakuna hurran mutadayina, kwanza mtake ushauri mwenye akili, pili mtake mshauri muungwana mwenye dini. Na muungwana hii si muungwana ile yetu ya kugawanyia na ukabila. Muungwana hii ni muungwana mwenye uamuzi wake kwenye akili yake, sababu kuna watu wamekosa uamuzi wa akili zao mpaka wamekuwa hawawezi tena kutoa uamuzi, wamekuwa watumwa wa akili. Mtumwa wa akili ni mtu ambaye kwamba hana uamuzi wake, hata ukamwambia tu kadhaa, kwambia ngoja mwanzo mpaka nde kamuulize fulani au kamuulize fulani. La, huyo ikiwa hana uamuzi wa akili yake atakupa wewe ushauri? Huru kwa maana ni mtu ambaye anaumiliki akili yake, anaumiliki fikra zake, si anayeamuliwa katika fikra zake wala anayepangiwa. Ndio Alimamu Sadiq akatuambia msingi wa pili kwa wale utakao kuwashauri, tagua mtu ambaye kwamba ni hurran mutadayinan, awe ana dini. Wathalithu, mpaka watatu, an yakuna sadiqan muakhiyan, taua mtu ambaye kwamba ni rafiki mwenye undugu katika urafiki wake, sababu asikutose. Usende kutafuta mtu ambaye kwamba ni adui yako, usende kutafuta mtu ambaye kwamba hajali maslaha yako, atakupa ushauri makosa, atakupa ushauri akutose. Sasa lazima uhakikishe utamshauri ni nani. Nne, an tutli'ahu ala sirrika fayakuna ilmuhu bihi ka ilmika. Baada ushatagua mwenye akili, muungwana mwenye dini, rafiki wa undugu. Nne, kabla huyataka ushauri mwelezee siri yako kwa ukamilifu, usimsite kitu mpaka ayayue matatizo yako kama namna unavyoyayua wewe mwenyewe matatizo yako, ndio akushauri. Ila usende ukamwambia mtu mambo nusu nusu. Na hii iko sana tabu ya watu katika kutaka ushauri au katika kutaka nasaha. Utamuona mtu amekuya ana matatizo, lakini akuelezea mambo kwa kukufinika finika, kiasi unapotoa ushauri wewe ukatoa ushauri kwa mujibu wa yale alokueleza, na alokueleza nusu si yote na yana upungufu, ukamshauri makosa na ukaenda akazama, kisha akarudi kakulaumu. Na alikuwa ni wajibu wake akuelezee mambo yote yalivyo. Kwa hivyo hii ni misingi minne Al-Imamu Sadiq aibuni katika kutaka ushauri. Nani utamtaka ushauri na ni kwa njia gani? Khairu ma shawarta dhawunnuha, mtu bora ulomshawiri ni ule mwenye akili, wal ilmi, na mwenye elimu, wa ulutajarib, na mwenye experience, mwenye tajriba nyingi za maisha, wal hazmi, na mwenye msimamo wa kukata. Hizi ni sifa zingine. Tagua mtu mwenye akili, mtu mwenye elimu, mtu mwenye tajriba ya maisha, amezoona mingi, ndio aweze kukushauri. Kisha akwambia na mwenye hazmi. Hazmi ni sifa muhimu sana, watu wengi hawana hazmi. Hazmi ni wakati unapoketi umepima, umepima mambo, umepima, ukisha kuchukua uamuzi hakuna tena kurudi nyuma. Ndio maana ya hazmi. Utasikia fulani ana hazmi katika misimamo yake. Lakini unaweza kupata mtu kakupa rai sasa akishakwambia baada ya dakika 10, lakini ngoja bwana, mimi pia ile nimeanza kuishuku. Yaani sa una nini? Una taradudi katika kutukua misimamo, una taradudi mpaka kujua ni huyu usinshauri, kwa sababu pia atakutosa. Atakuwa kila baada ya saa, kila baada ya masaa mawili hukubadilishia mawazo.
Kwa hivyo akwambia walhazmi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wasia wake alikuwa akimuhusia Imam Ali alayhi salam, akimuhusia kwamba ya Ali, usishauri mabakhili, usishauri makhawafi, usishauri wenye pupa, usishauri wapumbavu. Tabani jamaa, pengine inaweza kuwa kuna swala wapita kwenye akili, mbona darasa limekuwa la kushauriana? Hizi sifa nataka kuya nazo zote kesho kwenye hao wendao bungeni. Ni washauri wendao bungeni. Sababu bunge sisi katika Kiislamu twaliita majlisu shura, ambao ni watu tunatarajia kumshauri mtawala wa Kiislamu. Sasa hizi ni sifa muhimu tujue ni watu gani tutawapeka katika majlisu shura kwa mitazamo ya Kiislamu. Sababu wale ni watu wanaostahiki kuketi kutoa ushauri, kupanga mambo. Hawafai kuwa na sifa hizi ambazo zazungumzwa hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia Imam Ali, ya Ali, la tushawir jabanan, usishauri mtu khawafi, fa innahu yudayiqu alayka almakhraj, ukimshauri khawafi atakufanyia mlango kama tundu ya sindano. Atakuwa lakini utatoka hii hapa, jamaa kikuyua, jamaa kikuni, yani atakuwa hukutisha kwa sababu yeye hucha. Atakutia hofu, akutie hofu mpaka uione umebanika, umebakiwa na tundu kama ya sindano ya kutokea. Kwa hivyo usishauri kabisa mtu khawafi. Amwambia tena, wala tushawiri albakhil, wala usishauri mtu bakhili, fa innahu yuqassiru bika min ghayatika, siku zote huyo atakuonesha ndia fupi za kufika kwenye malengo yako, na ni ndia ambazo hazikufukishi kisha kwenye malengo. Sababu itakuwa ni mtu saa zote hataki gharama, yeye atakuwa uzengea ya sahali, atakwambia hutosha tu bwana, hata jambi tu hutosha, kisha kuwa pekee atakupa tu voti, tumefahamiana, hata usijui kadhaa. Itakuwa saa zote yeye hukupangia gharama toto, na katika kukupangia gharama toto huwa maana yake ndia yako ya kusikilia bungeni mfupi. Ndio hii Mtume amwambia Imam Ali, wala tushawiri albakhila fa innahu yuqassiru bika an ghayatik, usishauri bakhili, huyu ndia yako itakuwa fupi ya kufika utakapo kwenye lengo ulitakalo, hutolisikilia. Wala tushawir harisan, amwambia wala usishauri mtu mwenye pupa, mtu asoshiba. Fa innahu yuzayyinu laka sharahan, huyu kila atakapokuona kipembe kumetoka mwangaza wa senti atakwambia pale mpazuri twenzetu, sababu una pupa, atakuwa hakudirikishi kwenye misimamo, sio? Akiona mahala bana, mi huona bana, mi naona twende zetu kwa Kibaki, kwa Kibaki kuna mpango mzuri. Kesho ukisikia mathalan kumetoka zile hisabu umekuwa Raila sasa ni 48, atakwambia wayua mpango ni huku, tupatiliza turuke turudi huku, kwa sababu yeye hupekwa na pupa na onalo alitaka onalo ukezea hupa. Sasa huyu siku zote atakupoteza katika kukushauri. Shauri watu ambao hawana tabia kama hizi. Ndugu zangu, hizi ni sifa za watu ambao tustahiki sisi tuwatague wakati wa kutaka ushauri. Na Uislamu umemlazimisha mtu anayetaka ushauri atoe ushauri. Na Muislamu mwenzako anapokuamini wewe akaya kukushauri kwa matatizo yake na ukakubali kuketi kumsikiza, usifanye mambo fulani, basi ni madhambi makubwa sana. Kwanza usitoe ushauri wa kihakika. Na sisi tunazo zile tabia, amekuya bwana, lakini mimi sikumwambia lolote, nimemwacha shauri zake, atakwenda kuzama, atakwenda kuzuka, sababu mmemwona hasikii lugha, hata ukamwambia hatakusikia. Mwambie asikusikie, lakini atajua umemwambia si hivi ni hivi, kisha mwatende akafanya. Lakini utakuta watu hushauri watu kwa mudi wayaonayo. Mwangalia mtu lena na yao, na jamaa wengine huyu akakuuliza ushauri akaweza kuonesha mimi nitaka upande huu yani.
Maanake utasikia mtu mathalan nataka kuoa mwanamke mathalan, yani amekuwa kutaka ushauri wa ustadhi, namna gani bana, ule mwanamke unaye mimi wallahi nampenda, lakini ati jamaa hunena. Sasa ukisikia lugha namna hii ni mapema huyu ataka umwambie nataka muoe. Maanake huwa amekuonesha mapema, yani mimi bana muona bana mwanamke mzuri na nini na nampenda, lakini ati jamaa hunena, wameweza kuitia ati upande huu, ati jamaa hunena kadhaa kadhaa, ati jamaa hunena sio, huwa maana yake amekuonesha wewe utakao kumshauri bana, mimi niko saidi hii ni hivyo. Sasa na jamaa waliotoa ushauri kwa kuangalia namna uyao hukurudisha, kumwambia sawa sawa bana, au pengine hao bana wana chuki zao hao, au ataka kumuoa yeye huyo, huzidi kukuzamisha. La, hii ni madhambi makubwa katika Uislamu. Ndio utakuta man istashara au min istisharati man istasharahu akhuhu almu'min falam yumahidhu an-nasiha salaba Allahu lubbahu. Mtu ambaye atakuya ndugu yake Muislamu kutaka ushauri na akamnyima asimpe ushauri wa sawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampokonya akili yake. Ile akili alokupa Mungu usaidie wenzako, ikaya kuombwa utoe msaada, usitoe msaada ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia atakupokonya. Na katika hadithi nyingine twaambiwa khiyanatul mustaslim wal mustashiri min afdha'il umuri wa a'zami shururi wa mujibu adhabi sa'ir. Kumkhini alokuya kutaka ushauri ukamkhini, usimpe ushauri wa kisawa, ni katika mambo mabaya sana na ni mashari makubwa na yapasa kutiwa katika moto wa Jahannam kwa mambo haya. Kwa hivyo mtu atakawe na hadhari sana wakati mwenzako anapokuja kukushauri, na umpe mshauri wa hakika, usimzamishe. Lakini wengine wana tabia za kuzamisha wenzao na kuwaonesha ndia ni hii, kumbe si ile. Ala kulli hal, sasa turudi katika mada yetu. Wakati tunapopata hadithi hizi na aya hizi na sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, twatoka na kitu ambacho hakina shaka kwamba ni lazima au ni jambo lema kwa mtawala wa Kiislamu ashauri raia wake. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwashauri masahaba zake. Lakini itawezekana mtawala kuwashauri wafuasi wake wote? Ikiwa wakati wa Bwana Mtume alikiwezekana akiendesha Madina peke yake na watu akihesabika kwa zanda, leo vipi mtawala wa dola mahala, mfano tukua kama dola ya Iran sasa hivi ina population milioni 60 na kitu, vipi mtawala ataweza kuwashauri watu milioni 60 kwa kila atakalokulifanya? Maakuli yaingia akilini? Ni kitu cha kubalika kufanyika? Atafanyaje sasa? Bila shaka kuwashauri watu wote haiwezekani, kama alivyokuwa Mtume akiwaitisha masahaba akiwashauri. Atafanya majlis shura. Hapa ndio atakuja kwenye bunge awaambie watu, ntauliani wenye akili wenu katika kila kundi fulani litaue wenye akili, waunde bunge majlis shura alislami. Bunge lile lile litakuwa ni ushauri kwa mtawala wa Kiislamu, na itakuwa ni kama ametukua ushauri kwa watu wote wa nchi yake. Na hapa ndipo tunazitumia hadithi hizi na aya hizi na sera hii ya Bwana Mtume kunena kwamba katika Uislamu iko masala ya kushauri. Na ikiwa Mtume pakati ule alikishauri msikitini, ulimwengu umebadilika hiyo. Hata madrasa zilikisomeshwa misikitini, wala alikuwa hakuna chumba cha kwanza wala chumba cha pili wala chumba cha tatu, watu walikuwa wakisoma kwa zikundi tu, halakat. Lakini tutanena elimu alikuwa hakuna wakati wa Mtume. Tutanena wakati wa Mtume alikuwa hakusomeshwi, kukisomeshwa lakini kupitia alia, yani kupitia chombo kilokuwa kikikubaliana na standard ya maisha waliokuwa nayo. Na leo Twanena bunge lilikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lilikuwa kwa kadri ya maisha yalivyo, watu wakipigiwa pembe, wakikusanyika msikitini, kukishaurianwa, kuna kadhaa kuna kadhaa, kukatokolewa ushauri, ikapitishwa, wakaendelea. Lakini leo sisi lazima tukiunde chombo kama hiki na tuki organize vizuri ili kiweze kutembea katika kumshauri, na hapa ndipo tupata bunge la Kiislamu linapoweza kufanya kazi. Suala tu laweza kujitokeza gumu moya, kwamba kawaida ya bunge kuna kanuni inaopekesha nidhamu ya lile bunge lenyewe katika kupitishwa mambo, kuungwa mkono mambo, na bila shaka kanuni zinazofuatwa ni kanuni za aktharia, za wengi. Leo wale wabunge pale ndani ya bunge wakikhtalifiana, huangaliwa wengi wamenena nini, likafuatwa la wengi. Kwa una wabunge 300, 151 wakinena ni hili, 149 wakinena si hilo, fuatwa ni hili. Sasa hili bunge la Kiislamu ambalo twaliamkuwa ni Majlisu Shura litafuata nidhamu gani wakati ushauriano ukikhtalifiana pale ndani katika kupitisha mambo? Bila shaka tukitukua tajriba leo kama ya Irani, wafuata wingi, wafuata wengi. Sasa hapa aweza kuya mtu akakwambia la, Qur'ani haikubaliani na masala ya wengi. Qur'ani haithibitishi kwamba penye wengi ndipo penye sawa na penye katiti ndipo penye makosa. Qur'ani yatuambia aktharuhum la yaqilun, aktharuhum la ya'lamun, aktharuhum fasiqun, aktharuhum lilhaqi karihun. Kizifuata aya za Qur'an, wengi hawana akili, wengi hawayui, wengi ni mafasik, wengi hawaipendi haki. Sasa vipi utatukua kipimo cha wengi ndio uamulie haki na wengi wako dhidi ya haki? Taban, kitu kimoja nataka kifahamike. Qur'ani inapozungumza watu wengi mwapotevu, watu wengi hawapendi haki, watu wengi hawana akili, yazungumza wengi katika walioko duniani, yani watu wote. Sasa yao bila shaka ukitukua ulimwenguni wengi ni nani? Makafiri Waislamu? Makafiri. Ukitukua katika Waislamu wapotevu na walowema, wamtio Mungu na wamwasio, wengi ni nani? Wamwasio. Tukua utaona kwa ulimwengu mzima. Lakini sisi hatuzungumzi idadi ya watu walioko ulimwenguni. Sisi twazungumza krimu ilotaguliwa kwa zipimo ikapekwa bungeni. Hapa taka munielewe vizuri sana. Ikiwa nchi leo mathalan ya Kenya population yake iko na milioni 36 sijui na ngapi, yani ishapita milioni 30. Bunge la Kenya liko na wabunge wangapi? 200 na wale 200 au 210 wametoka kwenye milioni 30 na kulingana na system inavyotaka, sivyo watu wanavyokwenda. Sharti tunene. Kulingana na system inavyotaka, yatakikana wale watu 200 wawe wametoka ni krimu ya Wakenya. Ikiwa nyinyi watu wa Amu muna nafasi, wilaya ya Amu muna nafasi ya kutoa wabunge wawili wa East na West, Huwa mumeikusanya, mumetundanya akili mulizo nazo katika watu 70,000 takriban, wilaya mzima ya Kenya ya Amu ukitanganya East na West karibu watu 70,000 na kitu. Katika watu 72,000 tundanyani, mutoeni wenye akili wawili muwaete hapa. Kwa hivyo mafrudhu wale waliokwenda bungeni ndio werevu wetu, ndio wenye akili wetu, ndio wenye elimu wetu. Mafrudhu ni hivyo. Ikiwa kupekwa sampuli nyingine ni masala mangine. Sasa ikiwa sisi tumeshatagua watu 200 au 210, 220 kwamba hawa Kenya ndio wasomi, hawa Kenya ndio wenye akili, hawa ndio mpaka mwisho. Sasa wale 200 wakija wakikhtalifiana, ikawa huku kuna 100 na huku kuna 100 kamili, tukasema la, tutafuata upande wa 100, hatujaingia kwenye wa aktharuhum la yaqilun, bali tuko kwenye wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Tuko katika ile krimu, tuko katika wale watu wachache wenye akili kwa mantiki ya Qur'ani. Kama tuliyawata ya wale wenye akili tukafuata hawa waliokondea bunge hawa milioni 30, ndio tukalikuwa tumefuata wa aktharuhum la yaqilun wa aktharuhum la ya'lamun wa aktharuhum fasiqun. Naam, ikiwa tulitukua wazuka wetu tukawapeka kule, hapo itakuwa matatizo yetu, hapo itakuwa. Na nafikiri nimewasomea hadithi nyingi kwamba ikiwa sisi katika Uislamu tunataka kuasisi Majlis Shura, ni watu gani wanaostahiki kushauriwa? Tumekwambiwa na hadithi, wenye akili, waungwana, wenye dini, wenye elimu, wenye tajriba, wenye experience, wenye kadha wa kadha. Hadithi nimezisoma sasa yao. Hawa ndio watu wanaostahiki kwenda kuwakilisha maoni yetu na ushauri wetu, na wao wakikhtalifiana wao kwa wao, kukizidi mmoja upande hunu na mmoja upande hunu, wa bado hatuyatoka kwenye msingi wa kidini kunena wa aktharuhum la yaqilun. Kwa hivyo mpaka hapa twapata kwamba bunge au chombo kama hiki cha bunge ni chombo ambacho chaweza kufanya kazi chini ya utawala wa Kiislamu na kina dauri kubwa, lakini ikiwa kitatumiwa kwa nidhamu yake na kwa sharti zake, sio kutakuwa ni dashere na ni mahala pa kupekwa kila mtu ambao amekosa la kufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.